Leo hii hizo vitu vitatu bado viko kati yetu. Wakenya bado wanaumia, Wakenya bado wanalala njaa, hospitali hazina madawa na imeongezewa na utawala mbaya. Leo mumekuja hapa kuonyesha nchi yetu na kuonyesha dunia mzima ya kwamba a people united, nothing can defeat us. And we want to tell our friends and our compatriots that our desire to dialogue as a nation, our desire to hold a national conversation between the leadership of CORD and the leadership of Jubilee is not because of weakness, but because of our patriotism. Ni kupenda nchi yetu ndio tunasema lazima mambo ambayo inafinya Mkenya tuketi tuongee. Na tumezungumza hayo kwa muda mrefu. Kila tukisema tuongee, tunaambiwa tunapiga kelele. Jana ndugu yangu Raila na mimi, baada ya kutembelewa na viongozi wa biashara wanaitwa KEPSA, tulialikwa kwenda State House, na mimi na Raila tulitoa, na sisi tulisema tangu tupate uhuru nchi yetu imetawala na kugawanywa kwa msingi ya kikabila. Tuko katika nchi ambayo wewe unatoka katika kabila fulani, huna lako. Ikiwa jina lako inaanza na nukta fulani, hufikiriwi. Na hiyo ndiyo mambo tunapinga.